Kipindi kile Azam.
Nakwambia hivi kwa sababu
Yaani nataka kujua issue moja, ni biashara ndio ilimforce Azam kufanya kitu kama kile, ama kitu gani kilichofanya Azam aende auze timu nzima kwa Simba kipindi kile?
nakwambia hivi, hata mimi sifahamu, lakini kwa issue kama ya Feisal kwamba kabaki Azam, labda kuna mpango, labda kuna vision fulani Azam labda wana create kwa sasa hivi, labda 2020, labda 2050 huko, labda sifikiri, kwa sababu
Elfu mbili
yani mimi nasema tu, yani mimi waga niko against sana na Azam. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Kwa sababu sikia, Azam kwa Tanzania hapa itakuwa klabu ambayo yani kila msimu haikosi vikombe ya Tanzania vya ndani hivi, yani Simba na Yanga hizi walikuwa wako serious Azam na mpira wa Tanzania.
Ila mimi narudi tena, Azam ni klabu kubwa
Klabu kubwa kwenye nini bro? Kwenye nini?
yetu, miongoni mwa klabu top 3.
Eh? Azam ni Azam.
Hamna kitu ambacho ungemtishia shabiki wa Azam.
Ndio maana nakwambia wangelikuwa wako serious Azam, yani kwa bwana sisi hapa
Yani hamna kitu ambacho ungemwambia shabiki wa Azam angekwambia bwana hicho mimi sina.
mimi sina kitu anacho.
Kila kitu anacho. Uwanja wanao, facility zote wanazo, sijui mavitu gani gani, wana gari zuri, wana kila kitu, wachezaji wa gharama, kila kitu.
Uwanja kitu, ndio maana nakwambia ni ndio maana nadhani Azam wameamua kutafuta kocha ambaye akisema.
So, tuambie kwenye comments hapo, unaonaje malengo ya Azam msimu huu? Tunafahamu wana watu wengi, lakini tuambie.